Ni rasmi, iPhone 17 sasa hivi imeshatoka. Kampuni ya Apple imeintroduce iPhone 17 rasmi, kuna iPhone 17 Pen na iPhone 17 Pro, lakini kuna simu nyingine wameintroduce pia ambao ni iphoneair. Ukiangalia upgrade kubwa ambazo wamezifanya linganisha na series iliyopita ni kwamba kitu ambacho wamefanya upgrade kwenye upande wa front camera, badala ya megapixel 12 wameongeza imekuwa na megapixel 24. Just imagine una uwezo wa kupiga picha ya landscape bila ya kuzungusha simu, na unaweza ukatumia ukapiga picha ya landscape kwa kutumia hii kitu ambacho kinaitwa center stage. Kamera ya nyuma pia ikiwa ni megapixel 48, lakini ikiwa na telephoto ya 4x. iPhone 17 imekuja na vapor chamber. Vapor chamber hii inasaidia kwenye upande wa cooling system. Mfano wakati ambapo unafanya rendering ya video kwa ukiwa unatumia simu ya iPhone 17 au ukiwa unacheza game, zile game ambazo ni nzito. Wame upgrade pia kwenye upande wa chip. Kwa chip ya A19 ndio chip ambayo iko faster zaidi na ina performance kubwa zaidi ikilinganisha na chip ya A18 ya series iliyopita. Upgrade nyingine ni kuhusiana na upande wa ProMotion. Kwa sasa iPhone 17 imekuja na ProMotion ambayo wame upgrade imekuwa 120 ProMotion ambayo ni 120 Hz. 17 imetumia material ya au material yenye madini ya alumina. Betri lake pia lina uwezo wa kukaa muda mrefu zaidi, lakini ukiangalia upande pia wa colors tunaona kuna rangi kama deep blue na cosmic orange. Na iPhone 17 Play na iPhone 17 Pro kuna hii hapa ambayo ni iphoneair. So iphoneair ni kwa mara ya kwanza tunaona iPhone ambayo ni nyembamba zaidi kushinda iPhone nyingine zote, ikiwa na upana wa milimita 5.6 na imetengenezwa material ya titanium badala ya aluminium ambayo tumeiona hapo iPhone 17. Chamber tunaiona hii haina vapor chamber, lakini pia kwenye matumizi yake tumeona kwamba haitumii SIM card za plastic, inatumia e-SIM card ambapo ni electronic.